Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Kila ugonjwa, kila mateso ya kulishwa vyakula vya sumu, umelishwa kwenye ndoto, muunganiko wa mizimu wakiita nafsi yako, na haribu roho ya mikosi, hilo giza linaondoka, giza la kichawi, giza la kiganga, giza la mauti, come out.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Karibu kwenye semina ya watumishi wa Mungu. Semina hii itafanyika katika ukumbi wa Metropole jijini Arusha na kuongozwa na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania na kiongozi wa huduma ya Vuka Yordani Arusha, Askofu Elibariki Sumbe.
Mungu anakuinua wewe mtumishi unanifuatilia, walikushusha, lakini kuanzia sasa ninaona Mungu anakuinua tena juu, na utumishi wako kutoka sasa unakwenda kuwa wa baraka, unakwenda kuinuliwa huduma yako na kubarikiwa na kupewa heshima, asema Bwana.
Semina hii ni ya siku tatu kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Kumbuka, semina hii ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ndiyo, ni siku tatu za wachungaji, manabii, mitume, walimu wa neno la Mungu, wainjilisti na maaskofu, kuinuliwa na Mungu viwango vya juu kihuduma na maisha kwa ujumla wake. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, unakaribishwa. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Chakula cha mchana kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Watumishi wote mnakaribishwa.
Leo ni ibada ya kufunguliwa.
Today also we have a devotion of being freed.
Mungu anataka kufungua watoto wake mahali hapa.
God wants to loose his children in this place.
Ufunuo wa Yohana
The book of John
21 mstari wa 8.
21 verse 8.
Mstari wa 8 A B C nasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
This is the second death.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Wangapi wanajua Mungu ni Mungu wa haki?
How many people understand that the God is a God of fairness?
Mungu ni Mungu wa haki.
God is a God of fairness.
Katika maombi tunayokwenda kuomba,
For the prayer that we are going to pray,
Mungu anataka usiwepo uovu ndani ya moyo wako wala kinywa chako.
God wants you to be pure, not to have any kind of sin or hold anything in you or in your mouth.
Lazima ukatae uovu kwenye moyo wako
You must refuse any evil from your mouth
na umwamini Mungu kutoka moyoni mwako
and to believe the Lord from your heart
kwamba amekuumba wewe hata kama hujamjua ipasavyo,
that he have created you, even though you don't know him how you are supposed to.
kwamba hakuna mwanadamu aliyemuumba mwanadamu.
That is, there is no man created another man.
Tunazaliwa na wazazi wetu kwa sababu Mungu aliruhusu hivyo, lakini yeye ndio chanzo cha kuumba.
We are born by our parents because God allowed it so, but he is a creator.
Waebrania 11 mstari ule wa 6
The book of Hebrew, chapter 11 and verse 6.
inasema hivi:
It says,
lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
and it is impossible to please the Lord without faith.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
For anyone who goes to him must believe that he exists
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
and that he rewards those who consistently seek for him.
Nataka umuonyeshe Mungu moyo wako kwamba Mungu, mimi sitaki uovu ndani ya moyo wangu wala kwenye ulimi wangu maneno ambayo yamkini yamekuwa Chukizo, ninatubu mbele zako na ninaamini sasa husika na tatizo hili, ili Mungu mwenyewe aonaye moyoni mwako aweze kupita na kukuhudumia saa hii.
Review yourself, open your heart into the Lord's presence. Tell him, I don't want this, I don't want this. Ask for forgiveness. Make sure you're clean yourself, for he can intervene.
Sema amina kama umeelewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana anasema katika kitabu kile cha Zaburi
That's why he speaks in the book of Psalms,
sura ya 24
chapter 24
na ule mstari wa 3 mpaka wa 6.
and the verse 3 to 6.
Ni namna gani naweza kumsogelea Mungu
It explains on how can I approach God.
na ninatafuta msaada wake.
And I'm seeking for his help.
Biblia nasema hivi, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
The Bible says,
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
who can go upon the mountain of God? Who can stand on his holy place?
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe,
Is a person who is a clean hand and a pure soul.
asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala kuapa kwa hila. Hii ni sifa ya kumkaribia Mungu ili Mungu ahusike na wewe.
This is one of the steps of approaching God, for he can approach you.
Je, wewe una mikono safi?
Do you have clean hand?
Je, wewe una moyo mweupe?
Do you have a pure soul?
Je, wale watu waliokuchukia, waliokunena mabaya umewaweka moyoni mwako?
Are the people that have harmed you, are you carrying them or have you let them go?
Kama umekuja kwa Mungu mwenye haki,
If you have come to God who is a fairness God,
jua Mungu ndio anaweza kukutetea
not only God can defend you
kwa namna yeyote ile.
in any way that he can.
Ndio maana anasema mstari wa 5,
That's why he speaks in verse 5.
huyo mtu atapokea baraka kwa Bwana.
That person must receive blessings from the Lord.
Kuanzia sasa utapokea uponyaji kwa Mungu
From now on, you're going to receive the healing from God
na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
and the righteousness from the God of your salvation.
Alafu mstari wa 6 anasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo.
Verse 6, he says, this is a generation that seeks for the face of the Lord of Jacob.
Haijalishi tatizo linolalo,
Regardless of the problem you may have, regardless you're paralyzed, maybe you have cancer, regardless your salary have not been increased.
haijalishi umepooza, haijalishi una cancer, haijalishi hujapandishwa mshahara, haijalishi huna kazi.
It doesn't matter if you don't have a job.
Nataka nikwambie leo Mungu atapita kwa namna ya pekee kwa ajili ya kuwasaidia watoto wake.
I want to tell you that God gonna pass today in a remarkable way to help your children.
Mungu anajua anga lako limeharibiwa.
God knows that your expenses have been destroyed.
Mungu anajua unapita kwenye magumu kwa sababu ulishawahiwa anga lako na ufahamu wako umevurugwa.
God knows that you're going hardship because your expense is destroyed and you've been destroyed.
Lakini ameandaa siku ya leo kubadilisha historia ya maisha yako.
But he prepared this day to change your story, the history of your life.
Sema maneno haya.
Say these words.
Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Say, Lord Jesus, I have heard your word.
Wewe ni Mungu mwenye haki na uovu haukai ndani yako.
You're the God of fairness. And the evilness does not abide with you.
Niondolee uovu ndani yangu.
Take away evilness from me.
Niondolee uovu ndani ya kinywa changu.
Take away evilness from my tongue.
Njoo ndani ya moyo wangu.
Come inside of my heart.
Uwe mwokozi wangu.
Be my savior.
Uwe kiongozi wangu.
Be my leader.
Na ulitakalo leo jitukuze.
And anything you want today, may it be.
Ninakupokea Bwana.
I'm receiving you, Lord.
Ninakuamini Kristo.
I trust you, Jesus Christ.
Nasogea mbele zako.
I come before you.
Na Bwana unikaribie mimi.
And may you, God, approach me.
Maana umesema kwenye neno lako, Yakobo 4 mstari wa 8,
Because you said on your word, Jacob 4 chapter 8, approach the Lord and he will come closer to you.
mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia nyinyi. Baba, nakukaribia
Father, I come before you by faith.
kwa imani, niko mbele zako, na hayo nitakayokuonyesha
I am before you. And what I will show you, do not pass me by.
usinipite Bwana, unihudumie mfalme.
Please attend to me, O King, O King.
Asante kwa kunisamehe
Thank you for your forgiveness, to forgive all my sin.
dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa.
And thank you for saving me.
Leo hii, saa hii, wewe ni mwokozi wangu.
Today, at this moment, you're my Savior.
Amen.
Amen.
Baba, asante.
Father, thank you.
Kila aliye na mateso,
Whoever that has been persecuted,
moyo wako mwambie Mungu ni hili hapa.
we tell God from your heart, show him.
Moyoni mwako mwambie Mungu, angalia hichi hapa.
Tell God, look at this one.
Bwana anaambia nimeshuka.
God tells me that he have descended.
Baba, katika jina la Yesu, kuna watu wenye shida mbalimbali na wana vifungo tofauti tofauti.
Father, in the mighty name of Jesus, there are people with different problems. They're in chain of every kind.
Ninaomba shuka, kutana nao, wafungue vifungo walivyokuwa navyo.
I'm asking you to descend, encounter with them, set them free from the bondage that they're in.
Watu walio na magonjwa mbalimbali, roho ya mateso ya magonjwa, nasema na magonjwa sugu
The people that are sick in different sickness, the spirit of sickness. I'm talking to the chronic sickness that's sitting on the body.
yaliyokaa kwenye mwili, ondoka kwenye mwili huu.
Disappear from this body.
Ewe kansa, roho ya kansa, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, kansa ya damu, kansa ya titi, kansa ya kizazi, kansa ya kichwa, ng'oka, achilia, ng'oka.
You cancer, spirit of cancer, I command you right now, in the name of Jesus Christ, cancer of blood, cancer of breast, cancer of womb, cancer of head, be uprooted. Let go. Be uprooted.
Bwana anakukemea sasa kwa jina la Yesu.
The Lord is rebuking you now. In the name of Jesus.
Nasema na pressure, wewe uliye na pressure, nguvu ya pressure, na haribu hiyo roho ya pressure, mwili kukosa nguvu,
I'm talking to the pressure. To you that you're suffering from high blood pressure, the power of pressure. I destroy that spirit of pressure. The body to lose its strength.
pressure ya kushuka,
The lower pressure.
panda juu, achilia pressure, pressure ya kupanda, rudi kuwa normal kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Be lifted up. Let go of spirit of pressure. The pressure that goes high. Go back to normal. By the authority of the name of Jesus. By the authority of the name of Jesus.
Wewe uliyepooza, unanifuatilia, umelala kitandani, umepooza, na kemea roho ya kupooza, na kemea roho ya kupooza, achilia mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
To you that you're paralyzed. You are watching me as you're sleeping on the bed. You are paralyzed. I rebuke the spirit of paralysis. I rebuke the spirit of paralysis. Let's go of this person. By the authority of the name of Jesus.
Roho ya kupoza, kupoza viungo vyako, na ng'oa roho ya kupoza, na tamka uzima, damu itembee, ufahamu wako funguke kwa jina la Yesu Kristo.
Spirit of paralysis. Spirit of paralysis of your joints. I uproot the spirit of paralysis. I declare healing. Let your blood flow. Your mind to be set free. In the name of Jesus Christ.
Wewe unayepambana na mizimu, roho ya mizimu iliyoharibu ufahamu wako, iliyokutenga ufahamu wako,
To you that you're fighting with idols, spirit of idols that destroyed your mindset, that disconnected your mindset,
inayeshindana na wewe kwenye ulimwengu wa roho,
that is fighting you in the realm of the spirit,
inayekuhamisha ufahamu wako,
that is shifting your mind.
na haribu roho ya mizimu.
I destroy the power of idols.
Bwana akukemee, achilia mtu huyu.
The Lord rebuking you. Let go of this person.
Roho ya kuharibu, roho ya kuua, roho ya kuchinja, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
The spirits that have destroyed, the spirits are killed, the spirits are slaughtered by the authority of the name of Jesus.
Kama
So wake
vidonda vya tumbo, ng'oka, achilia tumbo hili.
ulcers, be uprooted. Let go of this stomach.
Vidonda kauka, nasema vidonda kauka, na tamka uzima kwenye mifupa yako, kwenye mwili wako, kwa jina la Yesu.
Ulcers dry. I'm speaking to ulcers to dry. I declare healing in your bones, in your body, in the name of Jesus.
Kuna watu waliokamatwa fahamu zao
There are people that their mindset have been captured by the power of darkness.
na nguvu za giza, wanaishi maisha kama sio ya kwao, na muda mwingi hawana furaha,
They live a life as if they did not belong to them. And most of the time they don't have happiness.
hawana amani.
They are not happy.
Kila aliyekamatwa ufahamu wake
Whoever that his mindset have been captured,
na ukaachiliwa maneno magumu, ukaachiliwa mapito, ukaachiliwa shida, na komboa ufahamu wako.
and they release a heavy word toward you. They release persecution. They release trouble. I redeem your mindset.
Kila aliyekamatwa ufahamu, iwe na nguvu za kiganga, nguvu za kichawi, nguvu za mizimu, nasema nguvu za mizimu, nasema na nguvu za mizimu iliyokuwa na halali na mtu huyu, na kung'oa ondoka, na kung'oa ondoka.
Whoever that his mind have been captured, can be by the power of witch doctors, power of witchcraft, power of idols. I'm talking to the power of idols. The power of idols that you have right over this person. I approach you, disappear. I rebuke you to disappear.
Bwana akukeme na mkomboa mtu huyu, na kutenga na hiyo mizimu, na kutenga na hiyo mizimu.
May the Lord rebuke you. I redeem this person. I disconnect you with idols. I disconnect you with idols.
Usitumikishwe tena na mizimu,
Do not be used ever by idols.
usizalilishwe tena na mizimu.
Do not be oppressed by idols.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu. Katika jina kuu la Yesu.
Mizimu, achilia nafsi yake, achilia utu wake, achilia akili yake, na kutenga naye kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Idols. Let go of the soul. Let go of this person. Let go of the mindset. I disconnect you away from him. By the authority of the name of Jesus. By the authority of the name of Jesus.
Kuna watu wanapiganiwa vita.
There are people that the Lord is fighting their battles.
Ninaona miali ya moto inapita
I see a feeling of fire.
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of the name of Jesus,
Mifupa yako na hiyo hali ya kuparalyze,
your bones and that situation of paralysis, I awake your bones.
nainua mifupa yako, natamka nguvu kwenye mifupa yako,
I declare healing in your bones.
natamka nguvu kwenye misuli
I declare power in the muscles by the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Na nyama, sikia neno la Mungu.
And the flesh, hear the word of God.
Na wewe mwili, sikia neno la Mungu.
And the you flesh, hear the word of God.
Na wewe ufahamu, sikia neno la Mungu.
And the you mind, hear the word of God.
Naachilia uzima kutoka sasa.
I release healing from this point on.
Usiparalyze tena,
Do not ever paralyze ever.
usipooze tena.
You won't be paralyzed ever.
Na kufungua, inuka.
I set you free, get up.
Yesu anakufungua, inuka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
The Lord is setting you free, get up. By the name of Jesus.
Kuna watu wenye shida ya ndoa
There are people with marriage problem.
na wengine wamefungwa wasiolewe.
And the others are in bondage not to get married.
Ninaona jini mahaba
I see a spiritual husband
ambalo limefunga wanandoa.
that is binding the marriage, the couples.
Jini mahaba,
The spiritual husband.
sikiliza neno la Bwana.
Listen to the word of the Lord.
Ninakuamuru jini mahaba
I command you, spiritual husband or wife, that have been confusing this marriage, that have been confusing these people not to get married.
uliovuruga ndoa hii, uliovuruga watu hao wasiolewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
By the authority of the name of Jesus, toka
come out. Kila agano, agano la siri, agano la ulimwengu wa roho, uliomkamata mtu huyu ukafanya naye mapatano, wewe jini mahaba ukamkamata mtu huyu, ukamkamata nafsi yake, ukaharibu ndoa yake, ukaharibu asioe, ameharibu na baraka zake, ameharibu mali zake, anatawanya watoto wake.
every covenant, every secret covenant, the covenant of the realm of the spirit, that you're capturing this person and that you made a covenant, you my spiritual husband, you captured this person, you capture the soul of this person, you destroy the marriage, you destroy not to get married, you destroy the blessing, you destroy the wealthiness, you reign over the children.
Nasema sasa, sasa ni sasa, na kuamuru kwa jina la Yesu, wewe jini mahaba, wewe jini mahaba, come out,
I say now, now is now. I command you in the name of Jesus. You husband spirit, you spiritual husband, toka,
nenda kuzimu
go back to hell
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
by the authority of the name of Jesus.
Wewe uliyetenganisha ndoa hii,
You separated this marriage.
ukaharibu na uchumi wao,
You destroy their finances.
ukaharibu na njia zao, ukatawanya na watoto wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
You destroy their past. You destroy their children. By the authority of the name of Jesus.
Sema fire, sema fire.
Sema moto. Sema moto.
Iwe ni watoto wako nyumbani, iwe ni kazini kwako, iwe wako mikoani, sema fire, sema fire.
It may be for your children back at home. It can be at your workplace. It can be at the nation. Sema moto. Sema moto.
Jini mahaba, jini mahaba, sema fire in the mighty name.
The spiritual husband. Spiritual husband. Sema moto. Kwa jina kuu la Yesu.
Kila agano walioingia na wewe kwa siri, na haribu hilo agano la jini mahaba.
Every covenant that made with you secretly, I destroy the covenant of the spiritual husband.
Haribika jini mahaba kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Be destroyed, spiritual husband. In the authority of the name of Jesus.
Wewe jikague tu, inuka mahali ulipo.
Please arise. Wake up with your strength.
Ulikuwa huwezi kutembea, huwezi kusogeza nyayo zako, anza kutembea.
Do what you couldn't do. Walk if you couldn't walk.
Macho yako yana shida, macho yako yamefunguliwa.
Your eyes had problem, but now your eyes is free.
Shout hallelujah.
Piga kelele ukisema hallelujah.
Huyo anatembea, alikuwa amelala na godoro lake kule.
Woo!
Sema amina wewe.
Say amen.
Huyo
Glory to God, glory to God.
miracle is happen here.
Kila kitu kinafanyika hapa nyumbani mwa Bwana.
Miracle is happen here.
Miujiza inatokea mahali hapa.
Na wewe uliokuwa na vidonda vya tumbo vimekauka.
And the you that you came with ulcers, the ulcer is dried.
Wewe uliokuwa na kansa, kansa imeondoka.
You came here with a cancer, cancer is gone.
Wewe unanifuatilia, umepooza mwili wako, unainuliwa mwili wako, unapata nguvu katika jina la Yesu.
To you that you're paralyzed but watching me, God is arising you in the name of Jesus.
Ni ajabu na kweli.
It is an amazing but very true.
Huyu aliletwa na nani?
Who came with this man?
Sisi niko na anko wangu tumetokea Moshi.
Umetokea Moshi na mkoo wako?
All the way from Moshi.
Ndio.
Yeye alikuwa anasumbuliwa na swala ya kongosho na nyongo.
Na nyongo.
Kwa hiyo tunatarajia kesho kurudi KCMC kwa ajili ya majibu ambayo yanaendelea.
Na ndio maana akamleta akawa analala kule nyuma.
Tumemletea tukao amelala hapo nyuma.
He was sleeping on the mattress.
Amelala pale nyuma. Lakini sasa ameinuka baada ya kuombewa.
Lakini sasa ameamka na anatembea.
Baba, unajisikiaje?
But now he's awake and he's walking.
Wow.
Amen. He feels better.
Baba, unajisikiaje?
Najisikia vizuri
He feels much better.
Najisikia vizuri.
kusimama wala hata kutembea mpaka nishikiliwe.
He couldn't stand or even walk.
Alikuwa hawezi kusimama wala kutembea.
He couldn't even stand or walk.
Lakini sasa hivi naweza kutembea mwenyewe.
But now he can walk.
Sasa hivi umeanza kutembea. Wewe ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa nimelala usiku, asubuhi kuna kitu kimenipiga hapa tarehe 4 mwezi wa 9, ndiyo last year, yes.
Mwezi wa 9 last year. Okay.
It's from last year he had this problem.
Nikaandaa safari za kuja huku wange kafungwa.
Kwa hiyo umetokea wapi?
Nimetokea USA, yes.
USA. Jimbo gani?
Texas, yes.
Texas. Kwa hiyo ukajikuta umepoza.
Nimepoza mkono na mguu
He paralyzed one hand and one leg.
Mkono ulikuwa umepoza.
yote hivi, hakuna kushimama wala kufanya movement yoyote.
Sasa umesimama.
Sasa hivi nimejisikia nafuu kidogo, ndio unaona naanza kunyoka kidogo.
Ulikuja na nani?
Nilikuja na mke wangu na kijana wangu, family yangu ili tuko watu watatu.
Ulikuja na mke wako.
Ndio
Mke mtu hebu kuja.
They came here as a family.
Njoo. Angalia watu wametoka mbali Marekani.
kijana wangu
Na hiyo ni mtoto wako.
wale wote wawili pale, ndio.
Wote wawili hawa. Wow. Wewe ngoja tu ndio msikilize mama. Baba anasema hivi, mwezi wa 9 last year alipata shida, kitu kikampiga na kutoka hapo akapooza.
Ya tulikuwa tunalala kipindi anataka amke ilikuwa saa 1 asubuhi.
Sawa.
Sa akanambia mke wangu nakufa, nikasikia mtu anadondoka kwenye kitanda.
Oh.
Pale pale nikaona mtu hakuna tena kusimama.
Amepooza.
Mguu kapooza na nyonga na mkono wa kuume na hii kichwa, hii ngambo ya tuseme ngambo yote ya kuume.
Ngambo yote hii yote.
Yes. Na hapa moto hivyo uko na waka, hakuna kutembea. Pale pale kwenda bafuni naenda na mnyangua, kukula kila kitu naenda na mnyangua. Ndio nikamwambia twende tuvuka Jordan.
Kumnyangua manake unamsaidia.
Kumsaidia, yes.
Ndio kunyangua.
Kwenda chooni naenda namsaidia hivyo namnyangua nampeleka.
Unanyangua. Sawa.
Sasa ndio tukapanga safari, Mungu amemfungua. Juu nyonga ndio inashikilia zaidi, mkono haushiki chochote, anatumia kwa kula na mkono wa kushoto.
Baba, nataka nikwambie wewe umeshafunguliwa, umeponywa kwa jina la Yesu Kristo na mateso hayapo tena.
That today he'll be here. God have set you free and that you are healed in the name of Jesus.
Piga mikono.
Put your hands together for the Lord. Woo!
Cheza twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Selina Matia, ni mshirika mahali hapa.
Ndio. Karibu.
Mimi namshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na kifua kwa muda mrefu. Nilikuwa na banwa asthma.
Athba.
Ndiyo.
Ndio.
Lakini nilikuja mahali hapa nilikuwa nimechoka sana. Hata nikikohoa mtu wa nyuma yangu anageuka. Lakini namshukuru Mungu, kuna siku nilikuwa nakuja ibadani asubuhi na mume wangu. Nikamwambia, tulikuwa kwenye gari. Nikamwambia mimi nimechoka kuomba kwa habari ya kifua, sitaomba tena. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hiyo siku baba askofu aliombea sana kifua. Nilivyotoka hapa, namshukuru sana Mungu. Mimi sikuumwa tena kifua wala sikutumia dawa yoyote, na hata sindano zile ambazo nilikuwa nachomwa sijachomwa tena.
Uko mzima mpaka leo.
Amina.
Pe Yesu makofi ya kutosha. Oh.
Na kingine pia ambacho namshukuru Mungu sana, sisi tulikuwa tunajenga kwa muda mrefu.
Ndio.
Tulikuwa tumeanza nyumba yetu kuanzia 2019,
Sawa.
lakini ilifikia mahali tukapitia wakati mgumu sana. Lakini kuanzia nilivyokuja mahali hapa, yani niliona mkono wa Mungu sana. Na sasa hivi sisi tunaishi kwetu, hatulipi tena kodi.
Hongera. Jamani, mpeni hongera na vimakofi na mume wake.
Kwa majina naitwa Kaindo Kabasha, natoka Kongo.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu kwanza kunifikisha Vuka Yordan, sababu nilikiaka Vuka Yordan na mimi nabeba mizigo mizito, magonjwa nini, vita, yani kila kitu. Lakini gisi niko hapa niko nafunguliwa siku kwa siku.
Amen.
Matatizo yameondoka, nilikiaka niko mgonjwa, yani nike mgongo, kiuno, migulu, presha, kichwa.
Oh. Ndio.
Yani nilifikaka Vuka Yordan sina furaha, nilifikaka sina amani, lakini sasa Mungu amenipa amani.
Oh.
Magonjwa nilikuwa nasikia madudu kama madudu yanatembea kumiguu huku kupanda hapa kiuno kila siku, ikipona huku inahama huku, lakini Mungu kuna nirekebishia siku kwa siku.
Mm. Mm. Mm.
Mahubiri ya Mwanza sasa, hii ya juzi hapa ya Nyasaka, ile mahubiri papa alihubiri ile Nyasaka ilikuwa mahubiri yangu. Yani ile maneno yenyewe alihubiri mwanzo wa semina ya Nyasaka, yani ilikuwa ni mie mtupu.
Oh.
Sasa nikesumbuka sana, nikikumbuka manake hivi vitu njo biko natesa na maisha yangu na familia yangu. Nikechoka sana na nikeomba toba, yani sikukuwa na amani. Nikikumbuka kumbe nilikuwa mie peke na mimi najifunga, kwa sababu kuko vitu vingine tulikuwa naishi unafikiria ni kawaida tu. Mimi nilikuwa natosha mimba, nilikuwa napenda banaume ya batu, ndio maisha, nilikuwa sihangaike, yani mimi naona kila kitu ni kawaida. Lakini siku papa alihubiri pale, nikisikia mimi naumia kabisa. Nikisikia sina amani, nikijua mahubiri ilikuwa yangu. Sasa ile makisasi zote kumbe zinakuwa ziko nanifuatilia na zimeanza fuatilia watoto wangu. Nikisikia mimi nachoka sana mwakili. Lakini Mungu uko naendelea kunitetea na iko naendelea kunihurumia na niko naendelea kufunguliwa siku kwa siku.
Amen. Amen.
Ndio. Ya tatu, kazi ilikuwa ilishafilisika, nilifika hapa kazi kabisa na inaisha. Hata nikipata dola 10,000 pesa yote inasambalana. Hata nikipata 20 ndastuka pesa zinaisha kwa mkono. Lakini Mungu avuka Yordani amenitetea. Kazi imerudia. Kabla nianje kazi, niliuzisha kiwanja yangu moya, nikishatoka Vuka Yordani sasa. Nikauzisha nyumba yangu moya ndio nikianzisha kazi. Lakini Mungu amenisaidia na ile nyumba yenyewe niliuzisha, nimeshairudisha, nimeinunua tena.
Oh.
Na Mungu amenineemesha, amenipa na gari kubwa. Mwezi wa 5 nilinunua gari.
Hongera sana mama. Oh. Hongera sana.
Gari ya Mercedes ya Actros hii hapa.
Amen.
Yenye sikuwazia kama mimi naweza nunua. Yaani ilikuwa kimuujiza tu, nikishtuka nimeilipa na cash.
Oh.
Nikaita pastor lake nikamwambia nimebarikiwa, nimepata gari kubwa.
Hongera sana.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Karibu kwenye semina ya watumishi wa Mungu. Semina hii itafanyika katika ukumbi wa Metropole jijini Arusha na kuongozwa na mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania na kiongozi wa huduma ya Vuka Yordani Arusha, Askofu Elibariki Sumbe.
Mungu anakuinua wewe mtumishi unanifuatilia, walikushusha, lakini kuanzia sasa ninaona Mungu anakuinua tena juu, na utumishi wako kutoka sasa unakwenda kuwa wa baraka, unakwenda kuinuliwa huduma yako na kubarikiwa na kupewa heshima, asema Bwana.
Semina hii ni ya siku tatu kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Kumbuka, semina hii ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ndiyo, ni siku tatu za wachungaji, manabii, mitume, walimu wa neno la Mungu, wainjilisti na maaskofu, kuinuliwa na Mungu viwango vya juu kihuduma na maisha kwa ujumla wake. Popote ulipo, bila kujali dhehebu lako, ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, unakaribishwa. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Chakula cha mchana kitakuwepo na malazi unajitegemea mwenyewe. Mawasiliano ni 0782 550 710.
na 0745489440. Watumishi wote mnakaribishwa.